Mbuyuni nawaonea huruma. Mbuyuni mnaumizwa. Nyinyi binafsi hamjui. Na sisi mliotupa zamana tukinyamaza, Mbuyuni mtaendelea kuishi kwa shida kwa sababu ya kutunza maovu. Ili mjue tunataka kuwafungua masikio. Nataka niwaulize, niseme nisiseme? Wanaosema niseme mbele ya Mama Samia mkono juu. Yes. Mnaweza mkawa mnapishana na babu yenu hamumsalimii, lakini ndiye aliyemzaa mamako. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Unanyamaza kwa sababu hujaambiwa. Ukiambiwa unaweza ukalia. Maana yake nini? Kwa bahati nzuri wa Tanzania, Mungu ametujalia nchi kubwa, lakini Mungu huyo huyo ametubariki uzazi. Sasa tujiulize Mbuyuni, kama sisi tuko ndani ya ndoa zetu na tuko kwenye maeneo yetu, tunalala kwa wasiwasi, tunawapa watu zamana ya kutetea ilani ya Chama cha Mapinduzi, watu hao wanakuja kuwadhulumu watu ambao wamesababisha maombi ya makazi Mbuyuni. Tuwaache tusiwaache? Leo Chama cha Mapinduzi kimekufikisha hapa, lakini ulipofikia marais waliokufa akina Magufuli, akina Mkapa, wamekuwa hawalali wakiwawazia Watanzania wao, wamekuwa wakijadili hata Mbuyuni kwamba kiwanda na binadamu aliyo hai bora nini. Wakafika mahala wakasema bora binadamu. Lakini kwa uzembe wa watu wachache tu, wachache tu, uzembe wa watu wachache tu wanawacheleweshea haki zenu za msingi, alafu mnasema tunyamale. Poleni sana. Mimi nakupeni pole. Sisi sio watu wa kuja kusimama hapa. Mimi naielewa Kizoto vizuri. Nyinyi hamkuwa watu wa kuhangaikia ardhi ndani ya miaka zaidi ya 20. Wakati wewe ni Mtanzania, una haki sawa na Samia, una haki sawa na Mustafa, una haki sawa na Mavunde. Lakini kwa sababu mnazoea kushangilia ngoma ambayo hamjui inahusu harusi au inaishi kifo, nyinyi mmenyamaza. Sasa kwa sababu nimeona kuna dalili za kujenga kiburi, mimi nawachana sasa. Yes. Nawachana. Na ili mjue kwamba nina roho ngumu, sasa navaa miwani. Mimi nasimama hivi. Mimi ni mtoto wa Kiislamu, nasimama hivi. Hawa kazi yao kubwa ni kutetea kwenye maeneo yao. Lakini hapa Mbuyuni waliosababisha rais asaini kuwa makazi hawapati haki zao, na huyu yupo. Na mimi ndio naye saini fomu yake. Nataka nikwambieni, lakini ameuliza maswali mbele yake. Mbele yangu anauliza maswali diwani. Huko ODC wanafanya nini? Kwa nini wasiulizane huko watuletee ujumbe huko? Katiba ile pale ukurasa wa 7 inakuambia mwenyekiti ana uwezo wa kuhoji mapato na matumizi ndani ya kikao halali cha ODC. Kwa sababu wananchi wa Mbuyuni wanadhulumiwa haki zao kwa hati ambazo tunazo hapa, sisi tumeamua kumnyang'anya kadi yetu ya Chama cha Mapinduzi. Tumemnyang'anya kadi ya Chama cha Mapinduzi kwa kutotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Na ndawaeleza hivyo kwa sababu yani ndio kwa maana naomba mnisikilize kwa sababu sina muda mrefu. Sina muda mrefu. Sina muda mrefu. Nawapenda sana. Kupitia katiba ya ukurasa wa 7 na ukurasa wa 14, ukurasa wa 17, wa 14 na ukurasa wa 7 wa katiba ya Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti anaweza akaachishwa, mwenyekiti anaweza akafukuzwa, mwenyekiti anaweza akajiuzuru kama kazi hiyo anaona haiwezi. Katiba ile pale. Kwa hiyo mimi nimejaribu kukaa muda mrefu, ndio kwa maana watu wengi wa Mbuyuni, mpaka nyinyi mnaosema leo kwamba sijui nini sijui nini, mmecheleweshewa hati zenu. Kuna biashara inafanyika kati yao na wao hawatuambii ukweli. Sasa nataka naanza na huyu. Huyu ndiye anapumzika na watu wa Mbuyuni, huyu ndiye ana taarifa za watu wa Mbuyuni. Na kama mtakumbuka, aliwahi kukamatwa na akakiri na akakutwa na muhuri wa kufoji. Mimi ndio nakwambia, mimi sikudanganyi, sifaidiki chochote kile. Mwenyekiti wa kata halipwi. Nikwambieni sasa, mwenyekiti wa kata hana posho. Posho yake iko kwenye imani yake ya kidini peke yake. Kwa hiyo siwezi kupoteza muda wangu hapa nikawakuta ndugu zangu mnaumia nikapita, sio binadamu. Kwa hiyo nawaeleza ukweli, tunamsimamisha kwa sababu ya kushiriki mauzo ya ardhi kwa wageni badala ya kuwasahau nani? Wazawa. Haijatendeka haki hapo. Alafu Chama cha Mapinduzi, usifikirie kwamba labda ukisema ukinyamaza tuna hasara sana. Sisi tunataka kuwa na kizazi bora. Chama cha Mapinduzi kina haki zote za kumsimamisha kiongozi wa aina yoyote, kuanzia ngazi ya mwenyekiti wa taifa mpaka mwenyekiti wa shina, balozi. Katiba ni hii moja. Kwa hiyo ndani ya mitaa yetu 6 mkanyamaza kwa huu ujumbe tunaowaletea kwa kutotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, mkategemea ni hasara. Hapana, tunataka kusimama kwenye ukweli. Wewe ukisema unaondoka, ondoka, lakini ukweli unabaki kuwa ukweli. Lazima wazawa wa Mbuyuni wathaminiwe na haki zao wapewe na viwanja vyao wapewe. Hata kama kiwanja kina mita 3 apewe cha kwake. Mtu mwenye mashamba na uwezo wa kulipia viwanja vilivyopimwa apewe. Kama hawezi, basi yeye ndio utafanya naye biashara, lakini sio mwenyekiti au diwani akasimama kuja kushawishi uchafu alafu anatupotezea kula zetu. Hatutakubali kamwe, tutakufa na mtu. Kwa hiyo ndugu zangu, wale wenye viti wa mashina, muendelee na kazi zenu kwa amani na utulivu. Balozi au mwenyekiti wa shina tuliomuondoa kwa mujibu wa katiba ni Gifti na mwenyekiti wake wa mtaa, lakini wajumbe wataendelea kutoa huduma mpaka tutakapotangaza uchaguzi. Mtatuletea mtu mnayemtaka. CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na taarifa nyingine, nimeambiwa maji yako, maji yameshafika shuleni na shule inaendelea kujengwa. Wewe upende usipende, watoto wa Mbuyuni watasoma shule ya msingi Ngalya. CCM oye! Kwa hiyo kwa hayo machache nafikiri hakuna atakaye laumu. Ujumbe nimeuweka hadharani kwa mujibu wa katiba, na niwatakie kazi njema na ushirikiano mzuri. Hamwezi kusema kuondoka kwa Mikidadi eti Mbuyuni nzima tukose mwenyekiti. Haiwezekani. Wa Muungano wana mwenyekiti wao Muungano, wa Mbuyuni kwa nguvu ya Chama cha Mapinduzi tunao wenye viti wazuri, hata wakati ya Kizota Chama cha Mapinduzi wako wazuri kuliko mimi, ila Mungu ameweka mkono hapa.